Ya mnoni ni haneri akala nasho Dennis. Ha Dennis. Nzo. Ehe, soma na sauti mjomba. Soma hiyo message na sauti.
Hello, ni Eunice kutoka hapa Sultani.
Ehe.
Nimepewa namba yako na Jay.
Ehe.
Uko free sahii tukutume Naivas?
Ehe.
Zinani hali
Jina nani?
Dennis 3.
Kwa hivyo Dennis ndo alituma hiyo eh?
Eunice.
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 Ah!
Wewe mambo na Dennis.
Kwa hivyo sasa Dennis tumeifuta.
Yes,
Mambo ni Eunice sasa. Tafadhali Paparazi Mtaani niko hapa. Tafadhali nataka tujue ukweli. Haya maneno yenye yanaongewa Dennis kwa kujitetea kwako ni kweli ama ni uongo? Ni porojo ya watu? Paparazi Mtaani, huyu ndo Dennis mwenyewe ambaye ameambiwa ni Eunice. Sasa tunataka kujua majina haya alikuja vipi, kama ni mistake ya message tujue. Sasa mtazamaji, wacha tuone Dennis mwenyewe atasemaje kuhusu hili swala, maana sasa tunamngojea anunue alafu atoke, lakini message imesomwa tayari. Message imesomwa tayari kwamba Eunice ametuma message huku, ili hali jina lake ni Dennis, lakini limebadilika akajiita mwenyewe Eunice.
Hata huko tuna nafasi ya Dennis kukwambia.
Kwa hivyo sasa tunataka kujua maneno haya yalikuwa ni ya ukweli ama ya uongo. Lakini pia kusema ukweli, maneno haya ni ya kweli, maana message haidanganyi, na hata hiyo message imesomwa mtazamaji ukaona kabisa. Na mwenye amekuja maneno hayo ni huyu kijana mwenye unamuona huyu Hamisi, simu yake ndio ilitumika ili kusema jina ni Eunice badala ya Dennis. Kwa hivyo tunangojea Dennis akuje kutoka pale dukani, ananunua mazagazaga ya asubuhi ili apate kiamsha kinywa. Paparazi Mtaani kama kawaida, niko mtaani nafanya kazi yangu. Nakwambia rahisi kama rahisi, yaani rahisi kama mchele, rahisi kabisa. Ni asubuhi na mapema, kumekucha kucheleko. Paparazi Mtaani, wacha tusubiri, wacha tusubiri. Lakini kabla ya hivyo pia, leba yetu tunashukuru, maana tuko salama, tumeamka vyema, na leo tumepata si mgeni lakini ni mwenyeji, ameweza kurudi tena na hali imebadilika mpaka unavyomuona sasa amenona nona, mashavu amefanya mashavu mashavu. Hasa wacha tumuulize ni mbinu gani anayotumia ili kunona nona, ili na sisi wengine tuzidi kunona.
Na kwa majina anaitwa Bwana Kataku.
Kwa majina anaitwa Bwana Kataki, amerudi, ako area. Sasa tuendelea na kazi. Mjomba, habari gani? Mambo vipi? Twashukuru umerudi bwana. Mambo yanaendaje huko? Ulikuwa quarantine ama ni mambo gani? Mtazamaji, mtazamaji, watu hawa hawataki kujibu.
Maswali bana.
Mtazamaji, huyu Bwana Kataki hataki kujibu, maana ameona kuwa Bwana Kataki ulikuwa kwa wapi muda wote bwana?
Anakula vizuri.
Tuambie tu bwana mahali ulipokuwa ili tujue.
No answer.
No answer. Amesema kizungu, alienda kusoma tafadhali, ni msomi.
Kimwangalia hivi Bwana Kapako anakula mto.
Wanataka kupigana sasa, ndo hao sasa kameanza. Akona nguvu, chunga. Akona nguvu, amekimbia. Amekimbia. Tukimngojea Dennis aka Eunice.
Eunice.
Amejikomboa na 150.
Leo dukani mnafuza fuza mujeri wajeri uno.
Amejikomboa na 150.
Akuziwano nundani.
Amejikomboa na 150.
Wewe kapaka Kataki. Kale kasikira kazi.
Bwana Dennis, tunakungojea ili hii taarifa iwe kamili, maana hatuwezi endelea bila wewe.
Forwardira hiyo message.
Tafadhali, hiyo message inaambiwa itaforwardiwa kwa kila mmoja aone. Tafadhali njoo jitetee ndugu yangu. Njoo jitetee tujue kama hiyo message ilikuwa ni mistake kama ni nini. Ama pengine ulitumiwa message by mistake alafu ukaisambaza pia uje tuambie. Maana jina litashika hilo. Tafadhali, tafadhali. Haya, naona hata umetoa cheda, umetoa pesa nyingi sana asubuhi ya leo. Tangu jana kunanyesha, hakuna kazi, lakini wewe umetoa pesa nyingi leo. Bwana Dennis, hebu tuambie ile message ya ukweli ama ya uongo? Eh? Ile message ya ukweli ama ya uongo bro? Tuambie ile message ni ya ukweli ama ya uongo bro? Eh, bro. Wacha kujificha ficha bro. Sema ukweli bwana. Ile message ni ya ukweli ama ya uongo? Kijana mwenyewe ndio huyu anaitwa Dennis, lakini message yenye ametuma Ni ya hello. Jina langu ni Eunice.
Hello.
Tafadhali njoo jitetee bro. Njoo jitetee.
Mjomba, mjomba. Mjomba,
Ama message tuifuate tena. Njoo jitetee bro.
fuata message, fuata message.
Sultan.
Paparazi mtaani.
Nimepewa namba yako na
Ngoja hebu waona watazamaji wanaweza sema kwamba ni uongo, lakini message yenyewe ndio hii.
Kanza.
Wacha tuiview. Message ndio hii.
Aha.
Msikilizaji, message yenyewe haitaki kuview vizuri, lakini kusema ukweli message ndio hii. Ehe, hebu soma bwana. Ati hello.
Hello, ni Eunice kutoka hapa Sultan.
Ehe.
Nimepewa namba yako na J, uko free? Sahi nikutume na Naivas.
Okay.
Huyu ni Dennis lakini anajiita Eunice.
Sasa Dennis, wacha kukimbia. Wacha kukimbia Dennis. Msikilizaji ama mtazamaji, kijana ndo huyo anakimbia, hataki kujibu ile message. Kwa hivyo kuonyesha ni ukweli. Kwa hivyo jina leo tumelibadilisha, badala ya Dennis tunamuita Eunice. Asanteni sana. Tuendelee kutazama mambo kama haya Paparazi Mtaani kama kawaida. Nashukuru sana. Usisahau kusubscribe pale kwa YouTube Paparazi Mtaani. Kazi ndio hiyo. Asanteni.